J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Another time kwenye Sport Info, mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe kwa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories. Hawa ni wakali wa kuuza vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba pale na Mchikichi. Wamenituma nikufikishia habari Mtanzania ambaye unapenda vitu vizuri, muonekano wa tofauti wa gari yako na gari nyingine. Sasa nitakupa habari, endelea kutulia hapa hapa kupitia J&R Mtita TV. Jana ilikuwa ni mechi ya CAF Champions League ambapo Dar es Salaam Young Africans kwenye ardhi ya nyumbani wamekwama kwa sababu wamepata alama moja. Malengo yao tulisikia kupitia ofisa habari wao Ali Kamwe alisema kwamba katika mechi za kimataifa zote za nyumbani kwenye hatua ya makundi wanahitaji kupata alama tatu, yani ushindi tu kwenye mechi ya nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa ili kuweza kupata alama tatu. Alama tatu ambazo kwenye mechi tatu watapata alama 9 zitazowavusha kwenye hatua hii ya makundi kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Sasa jana imekuwa tofauti baada ya mchezo wa kwanza kupoteza dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad maarufu kama CRB au CR Belouizdad. Sasa mchezo huu ulikuwa na uhitaji zaidi kutokana kwenye kundi tumeona kila mtu ameshinda mechi zake. Wengine ambao walifungwa ugenini wameshinda nyumbani, waliofungwa nyumbani wameshinda ugenini. Kila mtu ana alama tatu. Dar es Salaam Young Africans alitakiwa kufanya mabadiliko na yeye kupata alama tatu ili kundi li balance, kila mtu anakuwa na pointi tatu, linakuwa linaanza upya tena, watu wanaanza kutafuta zile alama ambazo zitaweza kuwafanya kwenda safari ya robo fainali. Sasa Dar es Salaam Young Africans wamekwama katika hilo, lakini japokuwa mechi ziko nyingi na lolote linaweza katokea kwa klabu yoyote, lakini pia nao wanataka kuhakikisha bado nafasi ipo ya kuendelea mbele kwenda hatua ya robo fainali. Wakiweka reference hata kwa watani wao, msimu uliopita hawakuwa vizuri kwenye hatua ya makundi, walifungwa fungwa, lakini bado walifanya vizuri, walikaa chini wakajitathmini na wakafanya vizuri, wakaenda kwenye hatua ya robo fainali mpaka pale ambapo mikwaju ya penalty dhidi ya Wydad Casablanca maarufu kama The Red Castle ilipoamua kuwatoa nje ya mchezo, na msimu huu wamerudi tena kwenye hatua hiyo na wanataka zaidi kwenda mpaka hatua ya nusu fainali. Sasa tukirejea kwa Dar es Salaam Young Africans, mchezo wa jana baada ya kuisha utamatika kwa sare ya bao 1-1 wakiambulia pointi 1, Percy Tau kwa upande wa Al Ahly akifanya yake, lakini pia Pacome Zouzoua akifanya yake kwa Dar es Salaam Young Africans. Maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini pia maoni yamekuwa ni mengi sana. Nimepita katika peji za wachambuzi mbalimbali, lakini nimefika kwa Digala huyu kutoka pale Clouds Media maarufu kama SHAFII Dauda. Yeye kuna baadhi ya maoni ambayo ameandika kwa vile ambavyo mechi ameiona, akichukua ukubwa wa Ahly vile ambavyo ilivyo barani Afrika na Dar es Salaam Young Africans vile ambavyo wamecheza dhidi ya wakubwa hao ambao kama nilivyokuambia mwanzo ndio mabingwa mara nyingi wa CAF Champions League, lakini pia bingwa mtetezi wa CAF Champions League. SHAFII Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba hakuna mechi Al Ahly wameteseka Tanzania kama hii. Ina maana hapo SHAFII Dauda ameona rekodi kwamba hakuna mechi Al Ahly wameteseka Tanzania kama hii. Hii ni fakti na haipingwi. Huyu Pacome Peodoh Zouzoua ni sayari nyingine. Yanga wakasajili hao wachezaji watatu robo finali wanaingia, maana binafsi naziona pointi 6 the next two games kabla hawajalipa kisasi kwa CR Belouizdad kwa Mkapa kama wataendelea kwa hivi. Hii ni draw bora kwa Al Ahly na Yanga kimahesabu. Utanielewa baadaye. Ukweli mchungu, Al Ahly kateseka mno leo kuliko siku zote wamewahi kucheza kwa Mkapa. Hii ya fact only. SHAFII Dauda akimaliza hivyo akisema kwamba Ahly ameteseka kuliko mechi yoyote ambayo alishai kuja kucheza hapa Tanzania. Kila mtu sasa katika maoni alikuwa akimpinga kwa hoja yake, mwingine akitaka kusema kwamba Ahly ndio mpango wake ulikuwa vile kuweza kupata draw, kwa hiyo pale hajafeli. Lakini SHAFII Dauda msimamo wake akisema kwamba katika mechi ambazo Ahly ameteseka kwenye ardhi ya Tanzania, basi mojawapo ni mechi hii dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Maoni yako wewe ni yapi?
Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa bora vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Leo hii wana design na kushonea seat cover za magari. Tembelea pale ujipatie seat cover bomba kabisa za magari, carpet za magari aina yote wanauza pale, bila kusahau spray za magari, KD Base, mziki mzuri kabisa wa gari ambao una sound poa, lakini pia bila kusahau wanauza Android radio size zote, LED power light, nyakati za mvua, barabara zenye madimbwi, taa za gari huwa zinaharibika sana pale ambapo gari inazama kwenye maji, lakini taa hii ni bora kabisa, inapatikana tu pale KD Car Accessories. Na taa hii bwana, sifa yake kubwa kama nilivyokuambia, ina mwangaza mzuri sana wakati wa usiku. Kuna madereva ambao wanapata ajali wanasingizia niliona kona ya ghafla, lakini hakuna kona ya ghafla nyakati za usiku. Taa ya gari yako ni hafifu, ndio maana ajali unaona kama imetokea kwa sababu imesababishwa na kona ya ghafla. Fika KD Car Accessories leo ujipatie taa hii, na ukipita katika akaunti ya Instagram utaona majaribio ya taa ikiwa imewekwa kwenye maji na bado inawaka na hakuna madhara yoyote ambapo inaweza kuathiri taa hii. Kupitia akaunti ya Instagram @k.d_car_accessories. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.